Ndugu mwandishi wa habari, nafikiri unakumbuka mwaka jana mwezi wa 9 tulikuita hapa ingalau kuleta ukatuwakilishe kero zetu. Kero zetu ilikuwa ni juu ya hawa jamaa wa TANROADS ambaye walikuja mwaka 2020, miaka 4 sasa hivi. Walikuwa wamepima wakaambia tusiendeleze kitu chochote. Pamoja na jengo hili mimi alijaguswa, lakini hapa mbele sehemu ya mbele nimelima hapa pameguswa. Na nitaka niongee nijenge na vibanda vingine, lakini nishindwa, akasema bwana msiendeleze. Tumekaa na yule ulivyohoji yule meneja wa TANROADS aliambia kabla ya mwezi wa kwanza watu wote watalipwa. Lakini tangu wakati ule wanatubadilisha makaratasi tu. Walikuja baada ya mwezi mmoja, kama sijakosea mwezi wa kwanza, wakatuletea makaratasi mengine, wakaambia basi tunaendelea tena. Haya, tutakuja sasa hivi tuwaambie kila mmoja anapata kiasi gani. Wakaja tena wakaleta makaratasi mengine. Kwa hiyo wakawa wanatubadilishia makaratasi. Juzi juzi tumepewa makaratasi mengine. Kwa hiyo tatizo moja ambayo tunajua sisi tayari tumeanza kutiwa wasiwasi. Wasiwasi tuliokuwa nao kwanza katika clip ile iliyokuja kuhoji mara ya kwanza, hatujui kama kweli, maana mimi nimekuwa nafuatilia utendaji wa huyu rais wa Jamhuri ya Muungano. Sijaona mahali popote alipowakwamisha wananchi. Hata huyu mbunge wetu amejitetea sana, ametetea sana mpaka waziri mkuu alivyokuja mwaka jana mwezi wa kwanza akaambia hela zipo. Kwa hiyo cha msingi ni watu kulimpwa na kuchukua mkandarasi. Sasa tuna imani kwamba rais hajui, ni watu hao wengine nini. Ujasiri waliupata wapi wa kuambia mwezi wa kwanza tutalipwa? Na kitu kilichokuwa kibaya zaidi, walio wengi wako wajane, wagane na wazee. Sasa tunachoomba, tunaomba ingalau kero yetu uifikishe mali inapostahili, ili tujue kama je, kama talipa ama sivyo. Kwanza hatuilazimishi serikali ifanye hivyo, ingapo tunapenda ni maendeleo, lakini huwezi ukaipangia. Sasa watuambie kama hela hamna, hakuna wametumia kwenye miradi mengine, basi watuambie. Cha ajabu, unajua kinachotia uchungu zaidi kwamba baadhi ya majimbo mengine au mikoa mingine tunasikia jinsi wanavyofanya. Natoa mfano, rais alienda kule Ruangwa kwa Majaliwa, anaambia kwamba alipeleka hela, akamwambia wananchi, je, mna kero? Wakaambia hatuna kero yoyote hata moja. Mpaka rais akawapa na zawadi, anambia nawajengea tena kilomita sijui 60 za lami. Na hapa Tulia amelia sana kuhusu ajali za Nzovwe na kule Simike. Sasa sisi tunachotaka watuambie tuendeleze. Tuendeleze. Mtu mzee kwa mfano, kuna mtu mzee mimi hapa niliokuwa naye ni 69 plus. Kama ni miaka ambaye Mungu alisema 70, mwaka kesho ndio namaliza. Sasa bora afadhali waniambie, kwa sababu maono niliyokuwa nayo mimi, mwandishi wa habari ndugu Komba, sidhani hata wajukuu kama atakuwa nayo. Lakini kwa yale miaka ambayo Mungu ameniwekea, najua ameweka makusudi, nijaribu kufanya kitu ambacho kitakuwa very productive for the family.
Kero yangu ni moja. Kama mnavyoniona nipo katika nyumba yangu hapa, tumestopishwa kujenga karibia sasa ni miaka huu mwaka wa 4 tumestopishwa kujenga, kwamba tusiendelee na kitu chochote. Wanasema tutalipwa muda wowote, lakini tunaona kimya mpaka leo. Tuko tunaomba rais utusaidie, maana tumestopisha. Unavyoona hii nyumba hamna kitu chochote kilichoendelea humu ndani, hamna kitu chochote kinachoendelea, kwa sababu wametupa makaratasi ya kwanza, tumepewa makaratasi ya pili na ya tatu pia tumepewa, lakini hakuna kitu chochote kinachoendelea. Tuko tunaomba serikali mtusaidie, rais wetu tunaomba utusaidie jinsi ya kujikwamua kutoka katika hali hii. Tunajua kwamba wewe rais ni mtetezi wa wanyonge, hautoweza kutuacha hivi. Tunajua kwamba wewe ni mtu mwenye huruma, utatusaidia. Tunaomba utusaidie, maana hatuna chochote hapa, tumechanganyikiwa, hatuelewi kwamba tutakapoenda kununua huko tutakuta viwanja kwamba kwa bei za saizi, maana viwanja kila siku vinapanda thamani, kila siku viwanja vinapanda thamani. Kwa hiyo sasa hata mtakapotupa hizo fidia, mnavyotuchelewesha hivi, tutaenda kupata viwanja kwa bei kubwa.
Mimi ni miongoni mwa wale ambao tulizungumza kuhusu hii barabara ya mchepuo, na hawa wataalamu walikuja tukazungumza nao mwezi wa 9, wakatuahidi kwamba mwezi wa kwanza malipo yatakuwa yameshatoka. Hata sasa ni mwezi wa 5, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo tunaomba tena kwa maana ya kukumbusha, tunakumbusha tuone hii hali, hili jambo limefikia wapi, ili tuweze kujua kinachoendelea.
Sasa walipokuja wapimaji walipima barabara, walipita kabla ya Magufuli, baada ya Magufuli. Baadaye alipima akiwepo Magufuli. Sasa baada ya kufariki Magufuli ndio wamekuja kusurvey na kuweka manamba haya. Mara ya kwanza walichukua na mabara udongo wenye barabara. Sasa walisema msiendeleze kitu chochote hapa.
Usimame kama ilivyo. Ndani humo nilikuwa naweka marumaru nikasimama. Kumalizia hapa nikasimama. Yaani kusurvey yote nyumba ile niweke clean. Sasa nimeona wanapokuja wanakuja makaratasi waliotupa wakachukua wakatupa mengine. Wamekuja tena wamechukua wametupa mengine. Tena hivi wamekuja wamesema tumekuja kuhakiki mara ya pili. Watakuja wataanza sasa hivi wa barabara. Tumeona kimya, tumeshindwa sasa kujiendeleza. Sasa naomba mimi nafsi yangu, tunapolalamika tunalalamika kwamba afadhali wangeturuhusu tuendelee kufanya kazi zetu, kutengeneza nyumba zetu, maana yote miti hii iko ndani ya kutoweka.
Ni kweli mkoa, serikali kwa ujumla ina mpango wa kujenga inaitwa Mbeya Bypass. Itaanzia pale mlima inaitwa Mlima Nyoka mpaka kule Songwe Airport. Na dhumuni la kujenga barabara hii ni kwamba magari yote makubwa yaweze kupita huko kwenye hiyo njia ambayo ni Mbeya Bypass, ili kupunguza msongamano katika jiji la Mbeya. Na magari hayo tunakusudia yale makubwa yote yapite upande ule, yapite ile barabara, ili kwanza pamoja tunapoenda kupunguza msongamano katika jiji la Mbeya, lakini pia tunakusudia kukuza uchumi katika maeneo yale. Barabara hii ni kilomita 48.9 kutoka pale Mlima Nyoka mpaka kule Songwe, ambayo inapitia katika vijiji, katika kata mbalimbali ikiwemo kata ya Inyala, kata ya Igawilo, kata ya Swea, kata ya Igale, kata ya Ilomba na mwisho kabisa kule ni kata ya Bonde la Songwe. Kwa hiyo katika utekelezaji wa mradi huu, kwa sababu kule hakuna barabara, kule tunaenda sehemu ambayo ile barabara hakuna barabara. Kwa wananchi wote ambao katika maeneo haya tunalazimika kwa fidia, yani kuwapa fidia ili tuweze kupisha hiyo barabara yetu. Kiutaratibu, serikali na ilivyo na taratibu ni kwamba tukichukua eneo la mtu yeyote kwa ajili ya maendelezo au mradi wowote, basi wananchi wale lazima wanufaike na fidia, kwa sababu natwaa lile eneo lao. Kwa hiyo ili nawalipa fidia ili wahame wapishe mradi waende kutafuta maeneo mengine ya kujistiri, kwa maana kujenga nyumba, walikuwa wanalima kutegemea pale, pia watafute eneo lingine la kulima. Kwa hiyo lazima serikali fidia yale maeneo. Hii kazi ilianza mwaka 2019 mpaka sasa, lakini hapo katikati tushafanya, lakini bahati mbaya kwa imekosewa sana, kwa imekosewa, lakini turudie hilo zoezi hilo upya. Lakini si kukosewa tu, pia ni kwamba toka 2019 mpaka leo mabadiliko yamekuwa mengi sana. Baada ya kuwa tumekutana na watu wa ardhi na watu wa valuation na sisi hapa na waathirika wenyewe, tukakubaliana kwamba zoezi lirudiwe upya. Baada ya kurudia zoezi hilo upya sasa, walikuwa peshaenda pale kwa ajili ya kutambua sasa vitu vilivyo kwenye lile eneo na kuwatambua wenyewe ambao ni wamiliki. Na sasa zoezi ambalo linakuja kukamilika sasa hivi ni kuja la kutambua, tunaita disclosure ya wale wenye mali ambao wataathirika na ule mradi. Na mwandishi wa habari kama ulikuja hapa asubuhi, umeona kumekuja hapa na wageni asubuhi au wametoka makao makuu TANROADS kwa ajili sasa kuja kufanya ndio zoezi la kuwaonyesha wale watu ambao wanaathirika na mradi kwamba tulichokiandika ndicho hicho ambacho mwananchi atalipwa. Kwa hiyo baada ya kukamilika ile zoezi la kutambua au kufanya disclosure, basi fomu zitaenda makao makuu kule, tutaziandikia barua. Baada ya hapo tutatengeneza kitabu kwa ajili ya kufanyia valuation watu ambao wameathirika. Baada ya hapo tutapeleka kwa mlipaji, kwa mthamini mkuu wa serikali ambao yeye atazihakiki tena. Baada ya hapo basi tutaomba hela serikalini kwa ajili ya kuja kuwalipa. Kwa watu, wito wangu ni nini? Wito wangu ni kwamba wananchi wawe na subira. Serikali haijawadhulumu yale maeneo. Wawe na subira, serikali lazima itawafidia wale wote ambao wataathirika na mradi. Nachowaomba wananchi wa kata zilizozitaja, kata kuanzia Inyala, Igawilo, Swea, Igale, Ilomba na Bonde la Usangu, wawe wavumilivu. Serikali itawalipa hela zao kwa kadri ya uthamini ulivyofanyika.
Kuna sababu ya kuwa na wasiwasi wala sababu ya kusema kwamba serikali ni wadhulumu. Hapana. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo inaongozwa kwa utaratibu na kanuni na sheria, hakuna mwananchi ambaye atadhulumiwa katika hilo eneo. Wao na uvumilivu, taratibu zikamilike za serikali, basi hela yao wananchi watalipwa bila wasiwasi wote.